Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea na clip namba 5 katika unwani inayosema tofauti kati ya Ansari na BAKWATA, au tofauti kati ya BAKWATA na Ansari. Tulitaja katika darasa mbili zilizopita kwamba katika tofauti za msingi sana baina yao ni kwenye msimamo wa msamiati wa kidini unaoitwa bid'a. Rejea katika hiyo klipu namba 4 na namba 3, kuna mambo ya msingi utakutana nayo, lakini katika ambayo tunataka tuyaongeze leo, tulisema maansari wanakataa, wana msimamo kukataa swala la bid'a, na huo ni msimamo wa dini kwa mujibu wa dalili ambazo tulizitoa. Na nini, BAKWATA wanaonesha kusapoti mambo ya bid'a. Kwa kuwa huwa yani mara zote utawasikia wanasema hili sio bid'a, hili sio bid'a, hili sio bid'a, na hawa mara zote utawasikia wakisema hili ni bid'a, hili ni bid'a, hili ni bid'a, na hawa mara zote wanasema hili sio bid'a. Hawa maansari wakisema hili 1 2 3 ni bid'a, hawa huwa wanasema 1 2 3 sio bid'a. Sasa swali la msingi hapa, je, kwa upande wa BAKWATA ni kweli? Maanake sisi hapa tumesema tunaona hawakatai bid'a. Sasa swali hapa linakuja linasisitiza, je, kwa upande wa BAKWATA wanakataa moja kwa moja hiki kitu kinachoitwa kuzua katika dini, au wanakubali lakini wana tafsiri nyingine tofauti na Mansari? Je, wanakubali kwa maana ya jumla kwamba bidaa hazitakiwi na kuzua na kuongeza mambo katika dini haitakiwi, lakini labda wanatofautiana na Ansari katika tafsiri? Kusema kweli, kwa uelewa wangu, hawa watu hawakubali swala la bidaa, yani kwamba Uislamu umekataa bidaa, hawakubali. Lakini na uhakika ukiwauliza hawatasema kama hivi ninavyosema, lakini ushahidi wa kimazingira utaonesha namna hiyo. Wao hawatasema kwamba yani wao hawatambui huu msimamo, lakini ukiangalia kiuhalisia mwenendo wao wa kidini na wa kimaisha na wa kidawa unaonesha wani wao swala linaloitwa bid'a halimo kabisa, kwa sababu hatujawasikia wakiorodhesha kwamba hili ni bid'a, hili ni bid'a, kwamba bwana bid'a si zile wanazosema Mansari, lakini bid'a ni hii na hii na hii na hii, na hizi ni kwa kanuni hii na hii, hizi tulizoziorodhesha ni kwa kanuni 1 2 3. Hatujapata kusikia. Kama naomba nyinyi mniambie kwenye comment kama mmepata kuwasikia, niletee hata clip ambapo waliorodhesha hili ni bid'a, hili ni bid'a na hili ni bid'a na hili ni bid'a, alafu wataje na kanuni kwa nini hayo yamekuwa ni bid'a, alafu tuangalie, je, hizo kanuni kama zipo walizitaja, je, haziyarudi yale mengine ambayo wale wa upande wa pili Maansari wanasema mambo hayo ni bid'a? Kwa hivyo wanaonekana yani wao hawakatai masala ya bid'a. Tatizo linatoka wapi? Tatizo ni yani kiini cha nukta hii cha tofauti hii ambayo nimeitaja hapa sasa hivi, kiini chake hasa ni nini? Kiini chake hasa ni kwamba maansari ufahamu wao ni katika kuitafsiri dini ni kwamba lazima kila jambo unalosema limo katika aya ama limo katika hadithi. Ibada hii imetajwa katika aya hii, ibada hii imetajwa katika hadithi hii. Wao wanasema ili kukonfirm kwamba hiyo maana ni sahihi, ni lazima hilo nalolisema liwe ni kwa mujibu wa tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, nasemaga wema waliotangulia. Tuone tafsiri hiyo unayosema kwenye maneno yao, alafu iende kwenye vitendo vyao, kwa sababu wao ni wazuri sana katika wale ambao wamepractice hii dini ya alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Allahu jalla jalalu. Kwa hivyo tafsiri yoyote utakayoileta ikawa tafsiri hiyo haionekani katika mafaili ya masahaba, basi tafsiri hiyo hawaikubali, na wanazo dalili nyingi katika hizo. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wengine watakaokuja baadaye wataamini kama mlivyoamini nyinyi maswahaba, watakuwa wameongoka. Maanake wakati huu hakutateremka wahai unaosema mko right, lakini wahai unasema sasa kabla kwamba watakapokuja hao wakipita mapito yenu wameongoka. Na Qur'ani ikasema katika aya nyingine, walladhina tabauhum biihsani wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina tabauhum biihsani. Qur'ani imetaja maswahaba muhajirina na mansari, ikasema na wale watakaowafuata hawa kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah atawaridhia. Kwa hivyo hawataridhiwa mpaka wawafuate maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni katika dalili za maansari. Katika hadithi ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya baada ya kuulizwa, baada ya kusema na kuulizwa. Maanake alisema akaulizwa, alisema baadaye watu watapotea. Akaambiwa tufanyeje upotevu utakapodhihiri? Akasema murudi kwenye msimamo wangu na maswahaba wangu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, yani rejea ya Waislamu katika kuitafsiri dini warudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Maansari wamemshika sana msimamo huu, na kwa maana hiyo basi wanawaangalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kamusi ya dini. Hawa mabwana hawakuwaona maswahaba kwamba ni kigezo, na ndio maana ukiwatajia habari, ukianza kuwatajia tu habari ya kuwafata maswahaba wanakuona wewe tayari ni mgomvi. Na maansari kwa kuwa waliwaona maswahaba ni watu muhimu sana katika kuitafsiri dini, kuanzia maneno yao na historia ya maisha yao, wakawa ni wakali sana katika kuwahami masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona maansari ndio ambao wamewarudi mashia katika kuwatukana masahaba. Mabakwata wao na mashia wanaotukana maswahaba wao ni marafiki kabisa, kwa sababu wanachangiana kwenye mambo ya maulidi, ni marafiki sana. Na hata nimepata kumsikia shekha mmoja anaitwa Muhammad Isa alikuwa akiwasema mashia. Shekha mmoja anaitwa Muhammad Idi, Mwenyezi Mungu amrehemu, akamtukana matusi magumu magumu Sheikh Muhammad Isa akiwatetea wale mashia. Yaani mashia wamewatukana maswahaba, huyu mwansari akawatetea maswahaba, huyu mtu wa BAKWATA akakasirika, kwa nini unawasema vibaya mashia kwa kuwatukana maswahaba? Kwa hivyo yeye amesimama upande wa watu waliotukana maswahaba, hakusimama upande wa mtu ambaye anawatetea maswahaba dhidi ya hawa watu. Hizi tofauti ni za msingi sana kati ya hawa maansari na BAKWATA. Na ikiwa watu wanatofautiana kwenye nukta ya msingi kama hii kwamba chimbuko la tafsiri ya kuitafsiri dini na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam linatoka wapi? Hawa wana machimbuko yao sijui yanatoka kichwani na hawa wanatoka kwa maswahaba. Lazima hapa kutakuwa kuna mpishano mkubwa. Inshallah tutaendelea kufafanua masala haya katika klipu zinazofuatia. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.